Sisi ni chama cha wananchi CUF ambacho kinawakilishwa na mimi makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF upande wa bara. Tunaye naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Tanzania bara Mheshimiwa Magdalena Sakaya, lakini pia tunao viongozi wa jumuiya za chama, jumuiya ya vijana ikiongozwa na Mheshimiwa Babali, jumuiya ya wanawake mwakilishi wake Mheshimiwa Sonia Magogo, lakini pia tunao viongozi wa wabunge wa CUF wakiongozwa na mwenyekiti wa caucus, lakini pia tunaye katibu. Kwa hiyo tamko hili tunakuja kulitoa, waheshimiwa waandishi wa habari, ni tamko la chama cha wananchi CUF. Utangulizi. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kutujalia uzima na afya njema leo hii. Pili, tunawashukuru nyie wanahabari kwa kazi mnayoifanya ya kuwahabarisha Watanzania mambo mbalimbali yanayojiri hapa nchini. Uwepo wenu leo hapa, tunategemea ujumbe tutakaotoa hapa kama chama cha siasa kilichosajiliwa utawafikia Watanzania wote na vyombo mbalimbali vya kiusalama kwa ajili ya kuchukua hatua stahiki. Ndugu wanahabari, kumekuwa na mwelekeo ambao sio mzuri sana unaofanywa na Chama cha Mapinduzi, ambacho chama hichi kimekuwa kikikiuka maagizo mbalimbali yanayotolewa na viongozi wa nchi, ikiwemo agizo pia linalotolewa ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Rais ambalo lilihusisha kuzuia mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa nchini kote. Ndugu wanahabari, nakumbuka kuwa tangia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli mwaka 2016 mara tu baada ya kuingia madarakani alitamka kuwa ni marufuku kufanya mikutano ya hadhara nchini, yaani mikutano ya vyama vya siasa. Na ikumbukwe kuwa Mheshimiwa alieleza kuwa mikutano ya hadhara ambayo inaruhusiwa kufanywa ni ile ambayo itafanywa na viongozi waliochaguliwa na wananchi. Lakini nyie ni mashuhuda wanahabari na Watanzania wanaotusikiliza kwamba kumekuwa na mwelekeo ambao Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikifanya mikutano ya hadhara, mikutano ambayo inafanywa nchi mzima, kuanzia ile mikoa ya kusini, mikoa ya pwani, mikoa ya kanda ya ziwa na maeneo mengine nchini. Lakini kama mnavyofahamu kwamba agizo likitolewa na Mheshimiwa Rais, maana yake linakuwa ni agizo ambalo linapaswa kutekelezwa na kila chama bila kujali kwamba chama hiki kiko madarakani au chama hiki hakiko madarakani. Leo hii sisi chama cha wananchi CUF tumekuwa tunazuiwa kufanya mikutano ya hadhara, kitu ambacho kisheria kwa mujibu wa sheria namba 5 ya vyama vya siasa sisi tunaruhusiwa kufanya mikutano ya siasa ya kuomba wananchi waweze kukiunga mkono chama chetu, na hivi sasa kuweza kuiunga itikadi ya chama cha wananchi CUF, ambapo tumezindua itikadi mpya ya haki sawa na furaha kwa kila Mtanzania, kwa sababu Tanzania ni nchi ya 4 kwa wananchi wake kukosa furaha duniani kutoka chini. Kwa hiyo tumekuwa tukiomba vibali mbalimbali vya kufanya mikutano ya hadhara, lakini serikali kupitia jeshi la polisi imekuwa ikizuia mikutano yetu ya chama cha wananchi CUF kwa kufuata agizo la Mheshimiwa Rais ambalo Chama cha Mapinduzi limekuwa likipinga agizo lake na kufanya mikutano ya hadhara. Ndugu wanahabari, leo tunavyozungumza tulikuwa tufanye mkutano wa hadhara Vingunguti siku za karibuni tu, ambapo mgeni rasmi wa mkutano ule wa hadhara wa chama cha wananchi CUF alikuwa ni Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Jeshi la polisi lilizuia mkutano ule usiweze kufanyika kwa sababu tu kuna agizo la Mheshimiwa Rais. Pia wabunge wa chama cha wananchi CUF wamekuwa wakipita kufanya kazi za chama za kufungua matawi na kuangalia uhai wa chama Tanzania mzima, hasa upande wa bara, lakini pia hata kule visiwani. Jeshi la polisi limekuwa linawakamata wabunge wa CUF eti kwa sababu tu kwamba wakionekana nje wanafungua tawi, wanapandisha bendera ya chama cha wananchi CUF, wanaambiwa wamefanya mkutano hadhara. Lakini leo ni mashuhuda nyie wanahabari na Watanzania kwamba kote nchini CCM wamekuwa wakifanya mikutano ya hadhara kwa jina la CCM ya kijani. Leo tunavyozungumza tarehe 31 mwezi huu CCM wanatangaza kuwa kutakuwa na mkutano wa hadhara mkubwa pale Mtwara mjini katika uwanja wa Nangwanda, na wamekuwa wakitangaziana Tanzania mzima, wanaitana nchi mzima kwenda kukusanyika kufanya mkutano hadhara, na jeshi la polisi linaangalia, halichukui hatua yoyote. Sasa sisi kama chama cha wananchi CUF tunalaani vikali kwamba kama kuna agizo ambalo limetolewa na kiongozi wa nchi ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi litekelezwe na vyama vyote vya siasa bila kujali hiki ni chama tawala ama hiki ni chama cha upinzani. Kazi inayofanywa na jeshi la polisi ya kuangalia tu vyama vya upinzani na hasa chama cha wananchi CUF kuzuia mikutano ambayo mingine ni halali kabisa, mikutano ya ndani, lakini pia kufungua matawi mbalimbali na kupandisha bendera za chama, tumekuwa tukizuiwa sisi kama CUF, lakini huku jeshi la polisi hilo hilo likiwaacha viongozi wa CCM wakiitana maeneo mbalimbali nchini na kufanya mikutano ya hadhara bila kujali kwamba kuna kauli hiyo iliyotolewa ya zuio ama la. Kwa hiyo sisi kama chama cha wananchi CUF tunapinga vikali mikutano yote inayofanyika na Chama cha Mapinduzi ya hadhara ambayo inaenda kinyume na agizo ambalo limetolewa. Tunaitaka jeshi la polisi kupitia IGP Kamanda Sirro azuie mkutano wa hadhara ambao CCM wameupanga kufanya katika jimbo la Mtwara mjini ambao unafanyika tarehe 31 mwezi huu, kwa sababu hakuna agizo lolote lililotolewa la pili la kutengua agizo la zuio la mikutano ya hadhara nchini. Kama jeshi la polisi litaendelea kuacha CCM wanafanya mikutano ya hadhara nchini na huku akituzuia sisi chama cha wananchi CUF, sisi tunatoa tamko kwamba tutafanya mikutano ya hadhara Tanzania mzima, tukianzia na mikoa ya kusini, mikoa ya kati na nchi mzima, visiwani na huku bara. Tutafanya mikutano ya hadhara. Tunaomba jeshi la polisi ambalo tunaliheshimu sana na linafanya kazi mzuri sana ya kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na amani. Na sisi kama chama cha siasa, chama cha wananchi CUF, tunasema kwamba kama hakuna amani, maana yake hakuna siasa yoyote ambayo inaweza kufanyika. Kwa hiyo tunaomba kusiwe na double standard, kwamba tukifanya sisi CUF ambayo ni mikutano halali kabisa tunazuiwa, lakini Chama cha Mapinduzi kinafanya nchi mzima, mkoa wa Mtwara wanafanya sana, Lindi wanafanya sana na maeneo mengine, na leo wanatangaziana kwamba mgeni rasmi katika mkutano wao ambao wameupanga wa hadhara atakuwa ni Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, tarehe 31. Sasa huku ni kukiuka sheria na taratibu, kwa sababu tunaamini kwamba agizo likitolewa na kiongozi mkuu wa nchi, maana yake linapaswa kutekeleza na watu wote nchini bila kujali kwamba hiki ni chama tawala ama sio chama tawala. Kwa hiyo tunaomba wanahabari muwafikishie umma wa Tanzania waweze kufahamu kwamba sisi CUF, kama polisi wataendelea kuruhusu mikutano ya hadhara ya CCM, na sisi tutafanya mikutano hiyo nchi mzima bila kujali kuna zuio la aina yoyote. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.